Kinara wa muungano wa upinzani CORD Kalonzo Musyoka amekashifu gavana wa Nakuru Kinuthia Mbugua na mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri kwa kutumia vijana kujaribu kusambaratisha mkutano wa umma wa kinara Raila Odinga mjini Nakuru.
People must know that this country, every part of this country belongs to Kenya and for the citizens of this wonderful nation to enjoy and to visit. You can therefore imagine how Governor Nakuru organizes goons to go and harass prime ministers and entourage. It was not right. Now, that level of intolerance, surely, is what we are all trying to say cannot happen in this country.
CORD inashikilia kuwa maandamano yake dhidi ya tume ya uchaguzi nchini IEBC imekuwa ikilenga kuleta mageuzi kwa IEBC ili kuepusha utata utakaosababisha vita kuhusiana na matokeo ya urais katika uchaguzi mkuu ujao.
That we will have banished the ghost of election stealing, election manipulation, so that those who get to positions of leadership will have the force of law and legitimacy, integrity, fairness, openness, democratic process behind them to support those positions.
Lakini Jumapili hii baadhi ya viongozi wa mrengo wa Jubilee wamekashifu mbinu hiyo ya maandamano na kuapa kukabiliana nayo.
We will not accept again destruction of property, destruction of businesses and loss of life.
So tunataka tuambie Raila ile safari alipitia siku ile akapata nusu mkate, hiyo nusu mkate ilifungwa haipatikani tena.
Sisi tunajua kuna njama ya kuahirisha uchaguzi, na hao wengine wametumana, amesema hii uchaguzi si tuiweke mbele kwa miaka 2, na hiyo miaka 2 tufanye ile wanaita serikali ya mkate nusu. Hiyo hapana.
Kwa muda sasa, Rais Uhuru Kenyatta amekuwa akisisitiza mazungumzo kuhusiana na IEBC yafanywe kwa msingi wa katiba bungeni, huku kinara wa CORD Raila Odinga akitaka mazungumzo hayo yafanyike nje ya bunge. Vincent Oduor, QTV.